Tunachokitamani sana ni huu mnyororo wa kutoka kwa mtaalamu kumfikia mpaka mfugaji na mkulima na mlaji, kwa sababu mbele kule kuna mlaji ambaye naye anahitaji kupata mfugo wenye afya nzuri, na tunafahamu kwamba ipo changamoto ya idadi ya maafisa ugani katika halmashauri zetu. Sasa na nyinyi mshuke kama wizara, sio mara kwa mara, lakini mwe mnatembelea kabisa field, mnachukua baadhi ya halmashauri ama baadhi ya wafugaji, mnafika, mnawakagua, mnaona kile ambacho mlielekeza kimetumika kadiri ya maelekezo yenu na kimezaa matokeo. Lakini kingine ambacho niliwaomba, kama mmegundua kutokana na elimu zenu na utaalamu wenu mliowafikishia wafugaji na wavuvi, kuna mvuvi ambaye amefanya vizuri, mfugaji amefanya vizuri, basi huyo mleteni katika maonyesho, ajieleze mwenyewe, ionekane mafanikio ambayo amepata, ambayo wengine watajifunza. Lakini lingine, tunao vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu, hasa hasa cha kilimo SUA, pale, hebu muwafuatilie, muwalee wale wana taaluma nzuri, lakini waje sasa katika uhalisia, waanze kujiajiri wenyewe, wawe wakulima, wafugaji, wakulima, wavuvi wa mfano, ambao sasa hao wengine wakulima wa kawaida ambao elimu zao hazijainuka sana wajifunze kutokana na hao. Lakini kuna chanjo pale tumeiona ya mifugo ya kuku, mmesema kichupa kidogo tu kile akizidi shilingi 4,000 kuna kwenda kwenye 3,000, lakini kinatakiwa kichanje kuku 100. Sasa ni mkulima gani atapata kuku 100 wachanje? Lakini mmeweka utaratibu mzuri kwamba wakulima wanajiunga pamoja, wanatambuliwa kwamba sasa ni tarehe fulani ya kuchanja. Kwa hivyo kile kichumba ambacho ndani ya siku mbili kinatakiwa kiwe kimetumika, kinakuwa kimetumika kwa ufanisi mzuri. Hii ni elimu ambayo wakulima na wafugaji wengi wanahitaji kuipata. Na sisi hapa katika maonyesho haya ya Ngongo, azimio letu ni kwamba hili eneo ni eneo la kudumu. Kwa hivyo wote ambao mnakuja sasa hivi mnaonyesha, mnaondoka, mnaonyesha, mnaondoka, sisi tunawaambia kwa sauti kubwa sana, mnahitajika kujenga mabanda ya kudumu, na mabanda ya kudumu ndiyo yatakayotuwezesha sisi kutangaza kwamba uwanja wa Ngongo uko wazi miezi 12 tangu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 2021. Eneo hili wanaonyesha hifadhi ya bahari. Sasa hifadhi ya bahari wanatuambia kuna kipindi kimeanza sasa hivi, nyangumi wanasafiri. Sisi tunatamani sana tuwaone nyangumi, na nchi nzima ingetamani kuwaona nyangumi. Nchi nzima haiwezi kusafiri kuja baharini, lakini tumieni vyombo, tumieni kamera ambazo zitawarekodi na kurusha kuona hiyo misafara ya nyangumi inafananaje, na ni kivutio kizuri sana. Kuna dada hapa tumemwona ana kikundi chake cha wavuvi, wamegawana katika hatua mbalimbali. Wapo wanaokwenda baharini wanavua, wanaokwenda kwenye mto wanavua, wapo wanaokausha, wapo wanaouza katika hatua mbalimbali. Na kwa kuwa ndio wanaanza, kiwango chao ni kidogo, uzalishaji ni mdogo, soko linatosha. Lakini ikifika mahala wamekuwa wakubwa, wanazalisha kwa wingi, watahitaji soko. Kwa hivyo niombe wizara kupitia vitengo vyenu mwashirikishe halmashauri zetu, wataalamu wapo waliosoma, wawasaidie wajasiriamali kama hawa kupata masoko ama kuwa na uhakika kwamba watakapokuwa soko liko wapi, na soko lipo ndani, lakini zaidi vile vile tunatamani kuwa na soko la nje ili waweze kuingiza fedha za kigeni na kuipatia serikali mapato zaidi. Nawapongeza sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mna elimu nzuri, zimejitosheleza, lakini njooni Ngongo mkiwa sasa mmefika. Sio baada ya maonyesho mnaondoka. Asanteni sana.